Habari za mchana. Sawa, naomba nianze kwa kujitambulisha kwa faida ya wale wasionifahamu. Kwa majina ninaitwa Denis Paulo Ndamgoba. Nimeungana na vijana wenzangu kwa ajili ya kujadili kwa pamoja. Ninatokea kampuni ya Agrinmind Limited, kampuni ya kilimo. Kwa ofisi zetu ziko Lugalo hapo hapa hapa Iringa mjini, na pia nimeongozana na vijana wenzetu au wenzangu ambao tunafanya nao kazi. Naomba tu msimame ili muweze kufahamika. Asante. Hao ndio niko nao kwa leo ambao tuko tumeongozana, lakini nisichukue muda mwingi, tutazidi kufahamiana. Na kuhusu sisi kwa kifupi, kuna vipeperushi vichache viko hapa ambavyo ni hivi hapa, unaweza kutufahamu kidogo sana, lakini mwishoni nitatoa mawasiliano. Nimepewa nafasi nzuri ya kuzungumza mambo machache. Nitaendelea pale alipoishia mwenzangu msemaji wa kwanza ambaye ni Kaka Fanlek, na ametupa direction ya model ambayo tunaweza tukaitumia kwa namna ya kuzungumza kwa pamoja. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipowashukuru Maujanja Community jinsi ambavyo mmekuwa bega kwa bega kuorganize event kama hii nzuri. Tena ni event ambayo ni ya charity kabisa, lakini na vitu vikubwa vizuri, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Hongereni na ninyi mliokuja mahali hapa kwa ajili ya kuyasikia haya, kwa sababu bila ninyi huenda event hii isingekuwa ina maana. Na omba nitembee na ninyi kwa njia ya slide. Tutakuwa na display pale, lakini nitakuwa pia nazungumza zaidi. Kwa hiyo karibu ambaye na display tuone kidogo baadhi ya mambo. Nilipewa somo linaitwa Self Awareness, na nilipopata somo niliona ni lina upana mkubwa. Kwa hiyo nikawa natamani nichukue kakipisi kadogo ambako naweza nikazungumza kwa siku ya leo. Na nasema personal development, professional growth, personal branding and employment. Ndio maana tukaona kiaze mtu wa branding kwa angalau kidogo ameshaigusa. Kwa hiyo twende kidogo tuone hapo. Yeah. Ni huwa napenda kutumia mfano ufuatao mara nyingi ya kwamba mtoto alimuuliza mjomba, hivi mjomba, tukichukua Omo na Foma tuna uwezo wa kupata mapovu? Mjomba akasema, ala, kwa nini usipate mapovu wakati zote ni sabuni? Akamwambia, sikuwa najua. Akasema, ya, lazima upate mapovu. Baadaye mjomba akasema, afu wache kuniuliza maswali ya kipumbavu kama hayo. Mtoto akasema, lakini mjomba, ni kama vile majibu yako ndo ya kipumbavu. Utapateje mapovu pasipo kuchanganya na maji? Okay. Tunachojifunza, tunasikiliza zaidi ili tujibu, hatusikilizi ili tuelewe. Mara nyingi tunapoona mtu anazungumza, anauliza, tunatamani tusikie, tujibu, na kumbe Intention kubwa ingekuwa tusikilize ili tuelewe, kwa sababu si kila kitu utakachokisikia kinakubidi uweze kujibu. Sasa mjomba alisikiliza kwa kujibu, na ndiyo maana hakupata nafasi ya kuelewa, na alimuona muuliza maswali ni mjinga. Lakini angalia busara na hekima za mtoto, akasema majibu yako ndo ya kijinga. Hakusema huyu mjomba ndo mjinga, ila majibu yako ndiyo ya kijinga, kwa sababu huwezi kupata maji, huwezi kupata mapovu bila kuchanganya na maji. Kwa hata ungekuwa na sabuni nyingi kiasi gani, kinacholeta mapovu ni maji. Sasa leo hii kwa sababu tunazungumza vingi, tunazungumza personal branding, tunazungumza biashara, tunazungumza uwekezaji, tunazungumza vitu kadha wa kadha. Ningetamani tusikilize ili tu tuelewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nasema wengi utakuta wanaandika wanachokisikia kuliko kuandika wanachokielewa. Na ukishajua unatakiwa kuandika unachokielewa, utasikiliza zaidi. Na ndio maana kazi ya kusikiliza ni kazi ngumu kuliko kuzungumza. Kuzungumza tulipewa mdomo mmoja, lakini kusikiliza tulipewa nini? Masikio mawili. Kwa hiyo tuna kazi ngumu ya kusikiliza. Sasa niliyachukua mambo machache ambayo nitatumia tu hapo, halafu utaona wewe mwenzangu utaongezewa nini. Twende tu. Ninaona pale chini kuna kitu kinatokea kinaitwa data. Data. Ukiangalia data hapo hapo. Data ni kitu ambacho kipo na huenda umekuwa ukisikia kuhusu data. Sasa wakati unaichukua neno kama data, data inajenga information, inajenga taarifa. Na ukienda zaidi kwenye information unakuja unakutana na kitu kinaitwa knowledge. Kwa maana nyingine ya kwamba any standardization of information is called knowledge. Kwa hiyo huyu mtu anayepata taarifa anachukua zile taarifa anazistandardize, tunapata kwenye maarifa. Sasa katika maarifa tunasema ni kwamba kuna watu waliiona, waliathirika na kitu kinachoitwa vita ya kwanza ya dunia. Alafu kuna mtu alipopata taarifa zinazohusu vita ya kwanza ya dunia, waliweza kujenga zile taarifa wakazistandardize, wakasema First World War. Lakini wakajiuliza tuweke kwenye knowledge ya biology au knowledge ya historia? Wakasema hii inafaa iende kwenye knowledge ya historia. Kwa hiyo historia tulivyosoma mashuleni ilikuwa ni standardized information, kwa sababu wanakuandikia kitu kidogo katika vile vya muhimu, vile vikubwa vilivyotokea. Yupo aliyehudhuria vita, alihisi, alipata maumivu, wengi walikufa, wengi waliathirika, lakini unajifunza tu vita ya kwanza dunia ilipigwa na watu gani, mwaka gani, kutoka mwaka gani, sababu ni nini. Kwa walizi standardize information. Lakini yupo ambaye alinufaika zaidi kwa kuwa na data, yupo ambaye aliendelea kuzichukua information, halafu anakuja mtu aliyepata knowledge. Wapo waliofanya tafiti wakaenda kukusanya hizo data, wakapata kuhusu planting and animals, wakagundua tuweke zoology and botany, wakapachika kwenye knowledge ya biolojia. Sasa kwenye knowledge tunasema kwamba ndipo pana information, kwamba ndani ya knowledge, kwa sababu tumesema imekuwa standardized from information. Kwa hiyo tunapozungumza knowledge kiuhalisia tunazungumza taarifa, na kama tunazungumza taarifa, ulimwengu wa sasa tulionao unaongozwa kwa taarifa, unaendeshwa na taarifa, Unapozikosa taarifa ndo nafasi kubwa inayokuchelewesha kwenda mbele kimafanikio. Unapokuwa uko kwenye mlengo au mlaini wa kukupa taarifa nyingi, ndipo unapopata nafasi kubwa ya kusogea mbele kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunaposema information au tunaposema knowledge, tunazungumza vitu vimoja, lakini kisipokuwa kwenye knowledge kumekuwa standardized zaidi, lakini ndani yake ndiko kwenye information. Sasa tunapozungumza information, tunasema kwamba hii knowledge ni lazima iwe ina sifa kadhaa. Ina sifa kadhaa. Sifa ya kwanza tunasema knowledge lazima iwe accurate, iwe sahihi. Ukipata taarifa zisizo sahihi katika jambo fulani ambalo unatamani kulifanya, au wazo fulani la kibiashara unalotaka kulifanya, au jambo fulani unalotamani kuweka kwenye hii dunia, ukipata taarifa zisizo sahihi, unaondoka kwenye track sahihi ya kwenda kwenye mafanikio. Ni kwa sababu ya information ulioipata haikuwa accurate, au maarifa uliyoyapata hayakuwa accurate. Namba mbili, taarifa au information ni lazima ziwe complete, ni lazima ziwe zimekamilika. Unapopata incomplete information unazidi kudumaa. Unapaswa upate taarifa nyingi zenye kujitosheleza. Cha kwanza ziwe sahihi, cha pili ziwe zinajitosheleza. Kama unataka kuwa mzuri kwenye graphics au kwenye ubunifu fulani, ni lazima uwe na taarifa nyingi zinazohusu hicho kitu, ambapo ukikosa zikawa incomplete, kuna mahali utastuck mwenyewe, ni kwa sababu una miss hizo taarifa. Kwa ni lazima uwe na taarifa za kutosha. Kama unataka kuwa mwekezaji, ni lazima uwe na taarifa nyingi za kujitosheleza ambazo ziwe complete. Namba tatu, ni lazima uwe na taarifa ambazo ni unique au ziwe za kipekee. Tunaposema taarifa ziwe za kipekee ni kwamba ukweli ni kwamba kitakachokuwa kinakupa extra ni ile unique ulionayo. Mtu wa branding amezungumza sana kwamba unique, ule upekee. Unaweza kuwa unapika chapati, lakini je, chapati zako ziko zina unique gani? Sasa hapa tunachozungumza ni information ziwe unique. Kwa wale ambao tumebahatika tumefika mpaka form 6, unapokwenda kuanza mwaka wa kwanza chuo, utahitaji chumba, unamhitaji dalali, ambapo kiuhalisia dalali atakwambia chumba ni 50,000, uko tayari? Twende nikakuonyesha chumba hiki hapa. Ukishakipenda anakuambia mwenye nyumba anasema anapokea miezi 6. Unamwambia hawezi kubali miezi 3, anakuambia ngoja nikaongee naye. Unapoenda kuongea naye, yule dalali anaenda, anarudi anakupa majibu kwamba amekubali, lakini si unajua malipo yangu. Anambia kivipi? Anakuambia miezi 3 kwa mwenye nyumba, mwezi mmoja kwangu. Manake nini? Unalipa, unacholipia sio chumba, ye hana nyumba, ila unalipia information ambazo zile information ziko unique. Wewe huna taarifa chumba kinapatikana wapi, chenye sifa gani, kwa bei gani, na nyumba ipi haina migogoro. Yule mtu mdalali amezikusanya taarifa hizo, taarifa ameziconvert kwenye business kwamba hapana, kuna watu wanakuja chuo pamoja na kwamba wamefika mpaka form 6, mimi darasa la 7 au darasa la 4, ila hawajui kwa Tumaini Semtema vyumba vinapatikana wapi. Kwa hiyo unalipia taarifa alizonazo ambazo wewe hauna, so you pay those information ambazo ni unique. Kwa mahali popote unapopata kwenye kukaa na kudesign kwamba niwe na taarifa zenye upekee, zenye unique, unatengeneza chansi kubwa ya value yako kuwa kubwa, kwa sababu kama mahali wanahitaji kumpata mtu ambaye amefeed zile taarifa za maujanja, manake ni lazima wengine wao wanazikosa ili wazione ni zenye thamani. Kwa unapokuwa na taarifa ambazo ni unique, unapata nini? Value zaidi. Kwa hiyo kwenye information tunasema ni lazima tuwe na taarifa au information ambazo zina upekee wa kwake. Then cha mwisho tunasema ni lazima ziwe timely. Unapopata taarifa ambazo ziko nje ya wakati, kiuhalisia umepishana pakubwa, kwa sababu tunasema kuna kitu leo hii tunatumia simu kama hii.
Maana yake dunia kwa sababu inaenda kwa kasi sana. Miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kuna kasimu, ukiona una Itel au una ile yenye mkonge ndio ulikuwa unaonekana ni mtu. Kwa unavyozidi kuchelewa kuzipata taarifa unakuwa nje ya soko. Kwa hiyo ni lazima uwe na information, kwa lugha nyingine uwe na knowledge ambazo zinahitajika kwa wakati huo. Kama utachelewa kuwa na hayo maarifa au hizo information kwa wakati sahihi ambao soko lake ndio liko juu, moja kwa moja unapishana nalo, kwa sababu ipo dunia ina kila siku kuna watu wanawaza miaka 50 dunia wanataka iwaje. Okay, naenda hapa kwanza nitumie mfano ufuatao. 2002 kulikuwa kuna wapiga picha walikuwa wanatufuata nyumbani. Wakikuta mnapiga maharagwe, mahindi, tuko wachafu wachafu hivyo hivyo, wanaambia napita, yani anapita kwenye nyumba na kamera yake, alafu tunakaa bibi hapa, mjukuu, sijui nini, wakina wajomba na kina nini, tunakaa tunapigwa picha. Alafu anasema nitawaletea. Kwa anaondoka. Lakini katupiga picha, kwa alikuwa anatufuata majumbani, wanakuja. Lakini ile picha ilikuwa ina kitu kinaitwa nega. Si ndio kwenye kamera zao. Akiweka ile nega utasikia kabisa hata mlio. Unajua tayari imepigwa. Kwa sawa sawa eh? Akiondoka anaenda kusafisha. Alafu anawaambia ni 500. Kama mnataka na nega niwaachie ni shilingi 700. Si kama tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo kwa kipindi kile, kwa wakati ule ilikuwa soko liko juu sana kuhusu hizo kamera. Uliwahi kuhudhuria kwenye harusi ukapigwa na nega? Kuna wakati anakuambia nabadilisha mkanda. Yaani anachukua ule mkanda ndo anauweka, ule unaweka. Afu alikuwa anasema ukitingisha imefutika. Unakuja nega nyeusi yote, haupati picha hata moja. Mwaka 2006 tuliwahi kuwa na msiba. Samahani sasa jambo la kuhuzunisha lakini kwenye mambo mazuri. Alikuja mtu alipiga picha, alipiga picha, alipiga picha kaondoka. Hatuna picha hata moja. Alituletea mkanda mweusi kama ushahidi kwamba picha nilipiga ila mkanda alifanya nini? Uliharibika. Hamwezi mkasema hii event tuirudie tena kwa maana yani tupate kumbukumbu. Lakini tulikosa hiyo ndo forever. Kwa wakati ule kwa wakati ule, kwa hiyo standard ilikuwa ni kubwa sana. Kwenye mahafali unakuta watu yani akiona kabisa tunakaribia kwenye picha anaweka mkanda wa kutosha. Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku kilikuwa kinaonekana kikubwa. Kama yule aliyekuwa anapiga na nega hakufikiri miaka 15 ijayo, leo hii ni jobless. Kwa sababu kipindi kile alikuwa na kamera aliona ni dili imejitosheleza. Alitakiwa waze miaka ijayo kutakuja kuwa na kamera za namna hii, ambapo habadilishi tena mkanda, ila kitu kinahifadhiwa moja kwa moja katika soft. Kwa hiyo zisipofutwa au zinaweza zikatuzwa kwa namna yoyote. Tuko sawa sawa eh? Kwa yule alikuwa anapaswa, ndio dunia inavyozidi kuchanganya nini knowledge au information inazidi kuwaza. Kuna watu wanawaza miaka ijayo. Kuna documentary fulani niliiona imetengenezwa Oman. Sikuiona kamera hata moja, lakini ilitoka documentary. Sasa unajiuliza mbona siioni kamera ambapo tumezoea tunamuona labda rais anapita huku, tunamuona kuna watu wanampiga picha, wanamsogezea mic, hatukumuona. Lakini documentary ilifanyeje? Ilitoka. Kwa nini ilitoka na watu hao waliokuwa wanachukua wako wapi? Kwa tayari kuna watu wameshaenda kwenye level nyingine, wanazidi kuwaza dunia inabadilikaje. Ndivyo na wewe unatakiwa tu tunajua kabisa kwamba maarifa tulionayo yanatakiwa yawe na timely. Tukienda nje tunazidi kuwa mwishoni kwa sababu watu wanafikiri kila siku. Twende hapa. Kuna ile kanda ilikuwa zamani tunatumia cassette. Ukibinya chekundu una rekodi kwenye ile cassette. Lakini ukibinya kile kikubwa chekundu kinakaa juu ndio umewasha. Ukitaka irudi nyuma kulikuwa kuna mahali tunabinya, alafu inarudi, tunaisikiliza. Huwezi chomoa kanda alafu weka hivi zungusha hivi. Alafu inarudi kamba, alafu kiweka nyimbo imerudi nyuma. Kwa hiyo lazima tufikiri leo ilivyotokea memory card, flash, CD, huyu mwenye hili soko anafanya nini sasa hivi? Kwa lazima aende timely kwa sababu vitu vinakuwa viko marketable kwenye huo wakati, baada ya muda vinafanya nini? Vinapita. Kwa hata sisi tunapokuwa tunafanya innovation, ubunifu fulani, ni lazima tujue kabisa kwamba tunafanya hili wazo, tunaliweka kwenye, lakini lazima uangalie ile sustainability yake mbele. Kadri unavyozidi kuwaza, kwa sababu kuna vitu nyuma tu hapa vilikuwa deal, lakini vimefanyeje?
Vinazidi kubadilika, kubadilika, kubadilika. Unaweza ukawa kila siku upo kwenye wazo. Kwenye uchumi tunasema the first to the market, the only person can make the super profit. Kwa hiyo kama unataka kuweka super profit ni vile kuwa kwanza kuingia sokoni na kitu. Kwa hiyo sasa hapa kwenye time ni mawazo au taarifa unazozipata. Unapokuwa unapata kuhusu nyuma, ni kama vile umepata gazeti lenye habari inayotakuwa saa 4, umelipata jioni. Kwa maana hiyo tayari uko nje, hata ungekaa nalo unataka kufungia nini? Maandazi. Kana usi mbele zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia hizi knowledge au maarifa au taarifa au information, ni lazima angalau ziwe na hivi vitu. Sasa juu ya knowledge tunasema ni kitu kinaitwa understanding. Kiswahili chake tunasema nini? Ufahamu. Kwamba chini ni maarifa, afu juu tuone ufahamu. Sasa kwenye ufahamu tunapata katika mazingira makubwa mawili. Zingira la kwanza tunasema ni mentorship. Mentorship ni shortcut. Kuna mtu alisha experience, amepitia, amefanya, ameanguka, amesimama, amefikia hali fulani. Ukikutana naye sasa, anakupa ile experience ambayo aliwahi kuipitia, anakusaidia. Unataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, ukikutana ambaye ameshafanya biashara kwa muda mrefu, anajua kila kona, anajua machimbo, anajua pale Kariakoo bidhaa zinafanya, anaweza akakusaidia usiangukie kwenye nini, kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kwa sababu kadri utakavyozidi kwenda unapata mentor anakusaidia, anakupa shortcut ambayo yeye hakuipita au aliipita, lakini anakusaidia kukuvuta kwamba sehemu anakuepusha, sehemu anakushauri pita hapa, pita hapa. Ukianguka anakwambia ni kawaida, mimi niliwahi kuanguka mara 7 zaidi, wewe ni mara moja. Kwa mentorship inakusaidia. Kwa kuna watu wako chini ya mentors, kwamba anakuwa na mtu anammentor, anamkocha, anaenda naye kwamba bwana nataka niwe hivi, nataka nifanye hivi. Unaweza ukafikiri umefikia, unasema there is no monopoly idea. Wazo unaloliwaza kuna watu wanaliwaza. The positive changes that is only can make positive. Kwa hiyo ile unapokuwa unaliwaza jambo usifikiri wewe peke yako, kuna mtu analiwaza kuliko wewe. Lakini pale unapochukua action ndipo inapoanza kuleta nini? Tofauti. Kwa hiyo unapokutana na kitu, kuna vitu sio kwamba vyote tunavyofanya wewe ni wa kwanza. Kuna watu tayari wanafanya. Lazima tuwe nao na ni lazima tuwafuatilie, wana uwezo wa kufanyeje kutumenta. Cha pili, ufahamu tunaopata kupitia experience. Experience kwa maana Fanlek hapa mbele alikuwa anazungumza kuhusu experience yake, namna ambavyo amefanya hiyo kitu. Hakusoma tu darasani ikampa ufahamu huo, ila anajua kila kona, anajua hisia, anajua maumivu, anajua how to handle emotions, anajua namna ambavyo amekuwa discouraged, namna gani ame overcome. Hivyo vyote ni kwa sababu alikubali kuwa kwenye experience. Sasa mtu anapokuwa kwenye experience, ufahamu ndipo unapozidi kumuingia zaidi, kwa sababu leo atafanya hivi, ataona sio sawa, ataenda hivi tena, anajaribu hivi, anapiga sarakasi, anaona wapi, anafanya hivi, vitu kama hivi. Lakini kuna wakati unakuta hata ukiwa unafanya kitu unaweza kusema kuna shida hapa, yaani hatumii muda mwingi kujua changamoto. Akiiona post anajua kabisa huyu katumia programu gani, huyu kafikia hapa, kuna hivi. Ni kwa sababu gani? Tayari ame experience kwa kiwango kikubwa hicho ambacho anakifanya. Sasa huyu anakuwa na ufahamu wa juu kwa sababu ana feel zaidi ndani, kwa sababu amekuwepo kwenye hilo jambo. Sasa basi hivi vitu viwili, experience na mentorship, vinakupa kitu kinaitwa skills. Can you go next? Tunapata kitu kinachoitwa skills, ujuzi. Unaanza kuutafuna, unaanza kuupata ujuzi ni kwa sababu either ume experience au ndio maana kuna namna unaweza kumfundisha mtu kila unapoweza, hata kama ni mzuri kuongea vipi, lakini yaani uelewa atakao uelewa kwenye experience ni tofauti na hizo kelele tunazokupigia masikioni. Yaani kuna namna ataelewa zaidi kuliko kwa anavyokuwa kwenye ile skills, anavyokuwa na experience, anajenga hivyo vitu vinaitwa skills. Sasa anatengeneza ujuzi. Sasa ujuzi, nataka tuzungumze tu juzi ya kwanza inaitwa communication skills. Katika maisha Ujuzi wa kuzungumza, anasema unaweza ukawa na vitu vingi kichwani, lakini je, unajua tu kucommunicate? Unajua kuzungumza? Una ujuzi wa kuzungumza? Sasa tunaposema ujuzi wa kuzungumza, tunazungumzia nini? Zaidi tunaangalia ile ability to negotiate, ability to influence, ability to connect. Vile unavyoweza kuwa na uwezo wa kushawishi. Kuna siku tumekuwepo kwenye panel ya interview, tunaminterview mtu anataka kwenda kazini mahali. Akasema, nyinyi nipeni tu kazi muone nitakavyofanya. Kujieleza hivi siko vizuri sana, ila hoja sio kukupa kazi. Hoja tushawishi, yani how can we trust, yani namna gani unaweza tukaamua kwamba tukuchukue wewe. Ni kweli tuna vacancy moja, ndio applicant ni 500. Yani tushawishi basi tuache 499 tukuchukue wewe. Iko sawa sawa? Kwa hiyo unapokuwa una communication, unaweza kuwa una biashara nzuri. So how do you approach people? Unaweza kuwa una wazo zuri. How una communicate na mtu mpaka anabakia, yani anaondoka alafu anabaki kwako, anaishi na wewe. How ile communication skills. Iko sawa sawa pendwa, eh? Kwa hiyo kwenye communication skills ni ujuzi ambao unajengwa pia. Kuna siku moja nilikuwa tuko shule moja, nilikuwa nafanya nayo kazi. Waliomba watu wengi kazi ya ualimu. Tuko kwenye wakati tuko bado kwenye interview, kuna mtu akasema, huyu namfahamu. Nilikuwa najiuliza ni huyu huyu. Tukabidi tumuulize kwamba ni ndugu yako? Akasema hapana, mitandao ya kijamii. Kwa maana yake nini? Ile communication skills ya ability to connect ni kubwa. Yaani watu, okay, unaomba kazi ya kuwa mwalimu wa watoto. Media zako zinasema nini kuhusu falsafa zako kwenye watoto? Okay, status una post nini? Facebook una post nini? YouTube una post nini? Instagram una post nini? Yaani yale maisha ambayo unayoishi, mtu anaweza toka kujua kwamba huyu anachoomba anakiishi kwa sababu anakipenda. Huwezi, yaani tunasema communication skills sio siku ya kujua Kiingereza na kujua kusalimia na kuwa na heshima. Ni yale maisha ambayo una influence jamii ikutafuta. Kwa nini niingie kwenye mtandao niseme ngoja niwahi kabla masaa 24 hajapita nipite status ya fulani? Kuna nini? Yaani kitu gani na post ambacho tukiulizwa kwa wewe ni nani, yani tunakujua. Kwa sababu kuna kakitu unakafanya, yani kwa lazima uposti. Niliwahi kupokea vijana pale ofisini, aliniambia mimi viewers wangu kwenye status wako 14. 14. Okay. Unataka kufanya nini? Yaani anachokiongea unajaribu, unatamani mpushi aende zaidi, atafute watu. Kwa sababu watu gani wanamfollow? Yaani anasema wakiview wengi sana ni 14. Unajua mtu anaweza akaona hata kutokuwa na mzigo na kumute, yani wewe kule chini unaweka status ziwe nyingi, ni kwa sababu wewe lazima post, wewe lazima, yani kuna namna ambavyo hakuna message unayoitoa. The issue sio wewe una nini. Huwa anasema hivi, una mwaka shule ya msingi miaka 7, O level miaka 4, advance miaka 2, chuo miaka 3. Hauna chochote cha jamii ambayo inaweza ikasikia kwako. Yaani ijalishi umeajiriwa unapata hela hupati, what can you offer to the community? Tuko sawa sawa? Kwa kile kitu ambacho unatamani uwe sehemu ya kufanya, kifanye. Hata wanasema ni kama uongozi vile. Leadership is not a position. Si ndio jamani? Position inakuja lakini tayari you are a leader. John Maxwell anasema everyone in the world is a leader. Tangu ulipokuwa peke yako, kwa sababu anasema you can't read other people if you amesema you can't read others if you can't read yourself. Kwa kama unaweza ukajiongoza wewe, that is leadership. Sasa kuna kitabu moja amekiandika Leadership Spirit. Anasema uongozi ni hali fulani ya wewe mwenyewe kujiongoza. Ndio maana tunaposema okay, nani awe kaka mkuu shule? Ila ni kama vile anajiheshimu. Yaani tunaanza kwanza na wewe, yani unajiongoza vipi wewe?
Ndipo tukupe na ofu waongoze wengine. So maisha ya kuwa na kitu yanaanza na kwamba wewe umekiishije hicho kitu. Sasa anasema wengine unatakiwa urudi pale tulivyokuachia. Wewe jaribu siku moja kujifikirisha nyuma. Kama uliwahi kuwekewa nyumbani mama baba akaondoka, afu na mdogo wako, utakuta maelekezo yanakuja kwako. Hakikisha wadogo zako wanakula. Tayari ile ni leadership. Hakikisha hawaendi kucheza, waoge mapema kabla jua halijazama. Yaani kuna maisha fulani unapewa ni ya kimamlaka. Sasa usibadilishe yale yakawa tofauti. Yaani kwamba mtanikoma sasa nimebaki peke yangu. Yaani you are a leader, kwamba umepewa pale. Kwa anaweza akaenda kacheza, lakini bado kuna wakati unalazimika kumtafuta yuko wapi. That is leadership. Usipime basi ya nyumbani ile tu mko wawili ukamwambia mwenzako tunapanda bajaji, tunapanda gari. Yaani ile tayari ni leadership. Yaani kuna namna unaweka kwenye timu kwamba hebu tujadili kwa pamoja, tufanye decision. Ah, bwana tupite tu kwa Kilonga mguu twende mdogo mdogo. Kwa hiyo kuna namna tayari kuna mtu hapo anawaongoza, mko wawili, tayari kuna mtu kashaibuka kuwa nani? Kiongozi. Sasa tunapokuwa tunazungumza communication skills, maisha yako yakoje? Uongozi wa yaani ile communication skills, ule uwezo wa kuwasiliana kwako ukoje? Kwa ni pana, lakini nataka tuniende haraka alafu tutaangalia. Then tumezungumzia kuhusu branding skills. Mimi hapa branding skills nitakachokizungumza, nachukua mrudi kule mrejee kwa msemaji wa kwanza, lakini ninachokitamani kwenye branding skills, ongeza kitu kwamba sometimes unapokuwa unajibrand, ukibrand kwenye nafasi kubwa sana ukaenda umbali mrefu, wewe sio unawatafuta wao, ila wao wanakutafuta wewe, kwa sababu wanatamani wewe uwe sehemu yao. Sijui kama mnanielewa. Branding yako yes, inakuwa ni gharama, una devote, unajifunza, unafanya, lakini kadri unavyozidi kwenda watu sasa watageuka wao kukutafuta na sio. Kuna siku niliwahi kuuliza watu, okay, tumetangaza kazi, nafasi moja ya kazi, labda marketing. Wengi wanasoma marketing, lakini je, mwisho wa siku tunakuta tunafanya sorting ya majina, halafu tunalikuta papu watu 500, 700, 800, lakini tuna nafasi moja, wote hao wanaomba. Tukasema basi tuwaite wachache, lakini anakuja kutuambia mtu katika watu walikuwa na sort, nasema jamani, mmeona ile nani ile maombi ya miradi hayo, miradi hayo kaomba naye. Tuulizane swali, okay, unadhani nani atachukua nafasi ya marketing? Anachukua miradi yako kwa sababu ya branding alionayo. Sijui kama mnanielewa. Yaani okay, huyu anafanya nini? Angalia sasa ile branding inakuinua, yaani kwamba tayari katika 800 wanapigwa chini, anachukuliwa nani? Millard Ayo. Ni kwa sababu ya branding, yaani kwamba hakuna mtu ambaye hamfahamu. Na pia muda mwingine unaweza ukajiuliza kwamba okay, kama nikimweka kwenye nafasi, kama mauzo yangu yalikuwa milioni 800 au milioni 400, yanaweza kaenda milioni 800, maana yake branding yake itahusika kujilipa, yaani yeye mwenyewe atajilipa mwenyewe. Kwa hiyo kitu kinachokuwepo pale, branding skills inaweza ikakusaidia kufungua milango na ukawa na choice nyingi kwa sababu umejitengenezea branding. Kwa branding ni sehemu ya maisha, chochote unachokifanya. Then kuna decision making skills. Lazima uwe na ujuzi wa kufanya maamuzi. Amua unataka kuwa nani, amua unataka kufanya nini, amua unataka kuambatana na watu gani. Usiwe kama kuku tetea au jogoo. Akiamka asubuhi hajui atakula wapi, ila atajua kokote kakipita kanzi ndo anafuata huko huko. Hata kama haikuwa direction hiyo, lakini maadamu ametoka nje atazurura siku nzima, atarudi jioni hana akiba, lakini anaingia wapi? Bandani, na anajua kabisa anafungiwa na hawezi kufungua na miguu yake. Asubuhi atasubiri aje afunguliwe, lakini anakwenda ni kwa sababu hajafanya decision ya life fulani. Kwa hiyo hata sisi kuna namna tunatakiwa tuwe tujue maamuzi, decision, tuwe na ujuzi wa maamuzi. Okay, ujuzi wa kufanya maamuzi. Tunapokuwa tunafanya kuwa na maamuzi, utajua tu kwamba okay, kuna somo moja tunasema nidhamu inajengwa. Tuko sawa sawa, eh? Nidhamu inajengwa. Pia kitu ambacho kinaweza kukujengea nidhamu ni matokeo ya jambo fulani ulilolifanya. Nidhamu pia inaweza ikajengwa na watu wanaoambatana. Kwa hiyo usipofanya decision, kuna mtu mmoja aliwahi kufundisha kitu kinaitwa friendship auditing. Kuna wakati mwingine lazima ufanye Auditing hadi ya marafiki, yani kwamba okay, hawa marafiki nilionao hivi naweza nikafanya uchambuzi kwa haraka nijue kwamba huyu niende naye hapa, huyu nifike naye hapa, huyu ni ile friendship is not kwamba kila kitu ni njoni ninyi nyote msumbukao na kuelewa. Kwa mwisho wa siku lazima ufanye maamuzi ambayo unayaona yanaweza yakakusogeza. Kingine ni habit skills. Habit skills, kuna kitabu moja kinaitwa Atom Habit. Anasema before you write a book, be a book first. Na katika habit skills ni kwamba kuna namna yoyote kwenye mafanikio yetu unabidi ujenge habit ili tuende, yani katika kupambana kwetu. Na tukasema katika habit lazima ufanye abandon. Abandon ni kuziacha. Kuna tabia zingine unabidi uziache kwa sababu zinaenda kinyume na hatima ya malengo yako unakotamani ufike. Okay, ukiangalia mtu anatamani kuja kuwa mwanariadha mkubwa sana, lakini tabia ya kula kula tu, kila sehemu anaokota viporo, anaokota hivi. Sasa ili asije, yani sio hiyo habit lazima ya abandon, au tunasema kuna tabia ambazo zinaweza zikaenda kinyume na hatima yako. Kwa ni vizuri ukazifanyia nini? Abandon, ukaachana nazo kwa sababu zinaenda against na destiny yako. Alafu kuna kingine tunasema ni lazima ureduce. Kuna tabia zingine ni nzuri, lakini ukizifanya sana zinakuwa addict, zinakuwa addiction, zinakuathiri. Kwa unachotakiwa kukifanya ni kuzireduce. Mimi niliwahi kukutana na mtu alikuwa anaangalia movie mpaka episode 1000 na hana shida, anakaa ndani ya neti, anaweka shuka kichwani, anakalia mto, analala, yani vyovyote ili mradi movie iende, aiangalie mpaka mwisho. So kuangalia movie sio kubaya, lakini ukiifanya sana inakuwa addict. Ni lazima ureduce, kwa sababu huo muda unaofanya ungefanya na mambo mengine ya kimsingi zaidi. Au mwingine anakuwa addicted na mpira. Kwa unakuta kila muda yani yuko tayari apoteze kitu cha maana zaidi kwa sababu yuko addicted na muda. Kwa lazima reduce baadhi ya habit. Kingine anatakiwa kuadapt. Yamkini wewe tabia yako sio, huna tabia ya kusoma vitabu, huna tabia ya kuhudhuria semina, huna tabia ya kusikiliza video. Unatakiwa adapt kwa sababu anasema a good reader is a good leader. Kwa msomaji mzuri ni kiongozi mzuri. Kwa unatamani kuwa kuinvest, unatamani kuwa mfanyabiashara, ni lazima utumie muda mwingi kujisomesha, yani kupata maarifa na ufahamu wa hilo jambo ili uweze kutoka. Lazima ufanyeje? Lazima uweze kuadapt kwa sababu sio tabia yako. Huna tabia ya kusoma, huna tabia ya kujifunza. Fanya hivyo kwa maslahi ya kwako na destiny ulionayo. Sasa basi, katika kitu ambacho nilikuwa nimekiacha ni kuexpand, kwamba kuna tabia zingine unafanya kwa muda mfupi then hau expand, kwamba hufanyi kwa muda mrefu, hazikupi matokeo, unahisi kama hizi tabia hazina faida. Kuna tabia zingine ni lazima uzipeleke katika mazingira ya muda mrefu ndipo yatakupa matokeo. Jamani, habari za mchana. Yeah, mtanisamehe kidogo, wala sijahusisha chochote wala breki popote. Nilikuwa natamani niguse baadhi ya maeneo mengi, lakini ndugu zanguni, hii ninatamani ujiasesi mwenyewe kwamba okay, katika hivi vyote ni kipi umekuwa ukikipractice kimekupa matokeo gani? Tuko sawa sawa pendwa, eh? Ya, ninataka nitolee mfano mdogo. 2018 nilikuwa nafanya kazi Arusha ya kujitolea. Nikaja nikakutana na mtu akanipa falsafa nyingi sana, alini inspire sana, lakini nilikuwa sina hiyo tabia kabisa. Ilibidi nichukue maamuzi magumu. Maamuzi ambayo yalikuwa magumu ni kwanza kutafuta tabia nisizokuwa nazo ambazo naona zitanisaidia. Tuko sawa sawa, eh? Nilipanga mkakati kwamba ifikapo 2023 natamani niwe nimesoma Vitabu angalau 400. Na vitabu hivyo ni kalisti vya leadership ni hivi vinavyotoka kwa John Maxwell, kwa Dr. Myles Munroe, vyote ni visome. Angalau ni faidi. Ni kuna vitu navitaka kwa sababu nataka information ambazo ni accurate. Nataka nipate. Kuna kitu moja ukisikiliza, kuna video fulani, kuna mtu anaitwa Tony Robbins anamiliki chuo kikuu cha New York. Lakini anakwambia kwa miaka 3 alisoma vitabu 700. Halafu akaanza kuimplement idea. Leo hii yuko busy sana. Ukitaka kumpigia simu anakwambia, yani ukitaka kumuinterview unabidi umuombe alafu ulipie, lakini anakupa muda akiwa anaruka kutoka Los Angeles kwenda New York. Yani ni mtu yuko busy sana. Kwa hiyo ukiangalia watu wengi wanaotamani kufika mbali lazima waze pia na maarifa. Tuko sawa sawa, eh? Kwa nikasoma vitabu vya leadership, investment, biashara, wapi wanakwama, watu waliofanikiwa. Okay, ukiangalia twendeni kwenye website ya chuo cha Harvard. Wanafanya tafiti ambazo ni vitu ambavyo wanavipa muda mrefu, afu wanakuja wanatoa majibu yake. Kwa mfano ile research waliofanya ya watoto wadogo waliowafungia kwenye chumba, wakaweka CCTV camera, wakawapa bigiji kwamba wasile mpaka waje wape ruhusa. Lakini walipotoka tu vile vitoto vikaona viko peke yake, vikala zile pipi. Vilikuwa kama 8 sijui 7, lakini watatu hawakula. Tuko sawa sawa. Wakasema tulipofuatilia maisha yake miaka 30, walikuja kujikuta wale ambao walikula zile pipi wanajiuza, ni ombaomba, wanaishi yani maisha ya ovyo ovyo tu. Lakini wale ambao walisubiri mpaka waje waruhusiwe walikuwa ni watu wakubwa sana kwenye maisha yao. Sasa unajiuliza hizi research ambazo wanazifanya, tuko sawa sawa, eh? Kwa hiyo unajigundua kwamba kuna vitu ukivipata, hata kuna mahali ukikwama, ukiwa na maarifa umetengeneza bimu ya kwenda pale unapotamani kufika. Kwa hiyo mwaka 2014 nilikuwa shule, nilikuwa advance. Wakati hapo nasoma, nilikuwa mimi nimesoma ECA, Economics, Commerce na Accountants. Lakini mwalimu wangu wa commerce alikuwa anapenda ile korabo tuliyokuwa nayo. Ananiambia ndio nafundisha form 1 na form 2 kwenye vipindi vyake ili yeye andae notes zangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa narudi nawafundisha wale wadogo zangu wa form 1. Nikifundisha wanasema da, natamani sana na mimi siku moja nije nisome combination ya ECA. Na by the way that time nilikuwa nasoma peke yangu advance ECA. Kwa hiyo nilikuwa mimi nakaa na mwalimu tu ofisini muda mwingine na ananiambia andika risiti. Kwa hiyo nilianza kuonja ofisini viti mapema wakati niko bado shule. Kwa hiyo ECA nilikuwa tuko wawili, mwingine akaacha. Kwa nini anasema anaacha? Sasa kwa sababu tuko wawili. Kwa hiyo nataka kwenye wengi. Nikarudi kwa mama. Nikamwambia mama, ile combination nasoma peke yangu, alafu pia walimu ni wachache sana. Akasema soma wewe mwalimu. Kwa hiyo unajikuta yani kusoma peke yangu, kwa ilibidi mwalimu na mimi tuwe marafiki, tuwe tunasoma wote. Kwa hiyo hata discussion nilikuwa nafanya naye. Kwa muda mwingine nasema basi wewe nenda form 3 kafundishe, basi wewe nenda form 4 kafundishe hii topic kwa sababu iko kwenye accountancy 1. Kwa hiyo kule ukienda 4 level kuna bookkeeping. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ya namna hiyo. Sasa nilitamani siku ninavyoondoka niwe nimeweka kitu ndani ya shule. Nikawa natenga muda naenda kwa mkuu wa shule. Naambia mkuu wa shule, mimi napenda kuruka sarakasi sana. Kwa hiyo tunaweza kuitumia hiki kipaji changu, wazungu wakija tunaruka, mahafali tunaruka, natengeneza hiyo maonyesho, halafu tunarekodi, tunatangaza shule kwamba mtoto akija shuleni kwetu hatutakiua kipaji, ila tutafanyaje? Tutakitangaza zaidi na tutakikuza, hatutamwacha kipotee. Basi ndo baadaye nikajaga 2016 nikaenda Dodoma kwenye National Conference, nikaruka sana huko, tukarekodi, nikaja nikarudisha shule. Mkuu wa shule akafadhili hicho kitu. So baada ya hapo niko chuo mwaka wa kwanza, akaniita akasema naomba field zote uwe unafanyia shuleni kwangu, kwa sababu nakuelewa ukiwepo unakaa kwenye, yani unafit nafasi za shule yangu, watu nao wataka. So branding ni process, unaendelea kufanya kidogo kidogo kadri siku zinavyozidi. So wakati niko mwaka pili chuo, mkuu wa shule akasema mimi naomba nikusomeshee mdogo wako form 1 mpaka form 4.
Na shule ile kwa ada ni 1,150,000. Kwa akamchukua mdogo wangu akawa anasoma shule, akamsomesha mpaka form 4. Na sasa hivi amemaliza nini? Form 6. Branding unaweza kufanya au chochote unachokifanya kwenye dunia hii ndiyo kina matokeo, lakini muda mwingine unaweza usiyatambue matokeo yote kwa wakati mmoja. One of my friend anasema alienda mahali akapewa nafasi, wakamwambia bwana, si kampuni hatuwezi kuwalipa chochote. Akasema mimi sihitaji kulipwa, nina kitu nataka niifanyie hii kampuni. Wakampa eneo la marketing, akawa pia kwenye bodi. Ameifanya ile kampuni imekuwa, yani mwaka mmoja ametumia mwaka mzima kwa gharama zake, anapambana ile kampuni ifike mbali. So far akawa ananiambia Dennis, ile kampuni imeajiri watu kama 300 hivi, lakini alipewa pole pole kabisa hivi, anajua hata beacon ziko wapi. Akaendelea kusimamia, akatafuta tenda, akatafuta masoko, akaweka mikakati, akatafuta partner, akatafuta watu, amekuwa sehemu. Anakwambia tukishalipa wote 300, at least balance inayobaki is not below 41 billion. Afu anakwambia bodi ilipokaa ikasema sasa tumlipe nini huyu? Akasema basi tunaomba tukushukuru kidogo, tukununulie tu gari zuri, gari unayotembea hii ya milioni sijui 40 sio gari zuri. Akasema hii mimi ndo naipenda, mimi mniachie tu hii, bado mimi ninakoitaka ifike kampuni haijafika. Yaani ipo siku tutaacha balance ya bilioni 200. Inashindikaneje kama tumeweza from zero mpaka hapa tulipo? Kwa kila mwezi anakwambia Dennis, mimi kwa elimu yangu lakini nalipwa shilingi milioni 10 kila mwezi. Kwa mshahara pia sometimes unaweza ukapanga mwenyewe kwamba nini ulipo, ni what have you contributed on the table. Unapopata nafasi ni kwamba ni nini sasa, ninawapeleka mwisho kabisa. Mnaona hiki kitu hapa? Sorry, najua anatoa hapa, lakini mtamlaumu yeye hapo. Nafikiri mmeona mimi nafundisha pia kwa matairi. Mnaliona hili tairi kwa mwanzoni limekinga mchanga, linapigwa jua, halipo kwenye kivuli. Toka sawa sawa, eh? Linaendelea kuincubate kale kamchi kadogo sana pale, then hapo kamti kanazidi kufanyeje? Kukua. Muda mwingine mpaka tairi nalo limeelemewa mchanga, umefanya nini? Umetoka, lakini bado jua lina nanili. Baadaye pengine mtu ambaye mwenye tairi akapata wazo la kuweka hata vimaua, lakini kale kamti bado kufanya nini? Kanakuwa. Halafu ukija hapa unaona huo mti kwenye ua, tuko sasa kwenye hilo tairi, tuko sawa sawa, eh? Bado tairi linakinga mdongo, linakinga maji, linakinga kama kivuli fulani kwa ajili ya mizizi. Ukija hapo bado kuna matairi mengine yanapata haso. Unaona huo mti unapoteza kabisa hata ile mvuto wake. Tuko sawa sawa? Lakini angalia baadaye. Nataka nikushauri kitu. Hebu tuulizane kitu. Mtu akisema nataka kulichomoa lile tairi litoke hapa lije huku juu, litachomoka? Nafikiri mnapata picha. Okay, usipoelewa utaelewa plato. Kwa hiyo ukitaka kunyanyua kuna matawi juu, mti umeweka, si ndio? Kwamba ukitaka kuchomoa halitachomoka, lakini huu ili tairi linakula kivuli chake. Sasa mti umekuwa mkubwa, kwamba kivuli kinalifunika nini? Tairi. Pia mti umebaki kulilinda tairi, hakuna kutoka, utabaki na mimi hapa. Then kuna matairi yako hivi. Nimekutana na wengi vijana wanaokuja ofisini nasema naomba ajira, mtanilipa shilingi ngapi? Ndio tunasema wako mule kwenye matairi. Yaani huyu muda wote naondoa. Sijui kama mnanielewa. You might have an idea, go to them, then you tafuta challenge, sema nafikiri naweza nika contribute hapo, make something to be impacted. Kwa mwisho wa siku ukiwa una tairi la namna hii, akija mwingine bora kuliko wewe, tunakuondoa. Kuna kampuni mimi napenda kujifunza kwenye masuala ya employment. Kuna kampuni mlinzi analipwa milioni 7. Kuna mtu kasoma chuo fulani cha ardhi Dar es Salaam analipwa 1,300,000. Mlinzi aliishia darasa la 4. Kwa nini mlinzi alipwe milioni 7, huyu analipwa milioni 1 ambaye amesoma 4 years ya ardhi?
Maana yake nini? Alikaa kama tairi pale chini. Wanakuambia tangu hii kampuni inaanza huyu mzee alikuwepo. Hauna namna ambavyo unaweza ukamshukuru, lakini tuna duplicate vile vya nyuma alivyojitolea. So sometimes twende kwa namna hiyo. Mimi ninaona nimefikia hapo. Asanteni sana, karibuni Agri.
Makofi sana, makofi sana kwa Denis Ndamgoba. Makofi mengi, makofi mengi. Sasa tupige makofi kimfumo.